Taarifa mbalimbali huelezea kwa wengi wa wanaume wa mkoa wa Mara kwa kina Marwa, Magori, Chacha na wengineo hutenda matendo ya kikatili kwa wake au wapenzi wao. Sasa sio uvumi tena, nasikia hili kwa umakini. Utafiti uliofanywa na shirika lisilo la kiserikali linalotetea haki za wanawake na watoto la Kivulini mjini Mwanza linaonyesha kuwa takriban wanaume 8 kati ya 10 wanaotumia kilevi ikiwemo pombe wamekuwa wakiwatendea ukatili wa kimwili na kingono wenza wao. Taarifa Innocent Alois inaelezea zaidi.
Yule alikuwa ni mlevi, mkienda shambani kwanza yeye halimi, mkitoka kule yeye anaenda kulewa, akifika anataka chakula ale.
Ukatili ambao nafanyiwa na mume wangu ni kipigo na kunyanyaswa, kupigwa sana kwa sababu alikuwa anakunywa pombe.
Wakina mama wengi wanazuiwa kufanya shughuli na waume zao, ndio inakuwa ni chanzo cha kipigo ndani ya nyumba.
Ukatili ni hali ya kumpa mtu hadhi ya chini kinyume na haki za binadamu, huku viashiria vikiwa ni pamoja na vipigo, unyanyasaji wa kijinsia na kingono, ambapo katika mikoa ya kanda ya Ziwa wanaume wa mkoa wa Mara wanatajwa kuongozwa kwa vitendo vya ukatili dhidi ya wanawake.
Mkoa wa Mara unaongoza kwa asilimia 66.4, ukifuatiwa na Kagera ambayo ni asilimia 49.4, Singida asilimia 46.8 na Mwanza na Geita ni asilimia 43.
Constantine Makungu ni mwanaume aliyetokea mkoani Mara ambaye aliwahi kumfanyia ukatili wa kimwili mke wake kabla ya kubadilika na kuwa mume mwema. Anabainisha sababu za jamii ya watu wa mkoa wa Mara kuendekeza vitendo vya ukatili dhidi ya wanawake.
Nilikuwa nikitoka kwenye pombe mimi napiga mke wangu, ni kwa sababu nilikuwa sielewi maana ya hiyo kwetu tunaishi namna gani, kwa sababu tunaelewa tena mula ni mbaya, kwa sababu nilikuwa hiyo itikadi kwetu mwanamke hawezi kunitawala mimi kama baba mwenye nyumba.
Baadhi ya waliopata kufanyiwa vitendo vya ukatili na wanaume zao wanabainisha sababu za wanawake wengi kufanyiwa vitendo hivyo kuwa ni pamoja na kutoelewa haki zao za msingi.
Wanawake wengi kwa kweli hawana uelewa kwa haki za wanawake, ni wachache sana wenye kuelewa haki za wanawake. Lakini kufuatana na jinsi tunavyokwenda tunabadilika, nilikuwa ninaiomba jamii iweze kubadilika. Kwa mfano, wakifanyiwa ukatili waende kwa serikali za mitaa na serikali za mitaa zitaweza kuwaelekeza cha kufanya.
Wakati jeshi la polisi kupitia dawati lake la jinsia likifanya kila linalowezekana kukabiliana na vitendo hivyo, asilimia kubwa ya vitendo vya ukatili katika mikoa ya kanda ya Ziwa inaelezwa kuwa vinasababishwa na mila na tamaduni za baadhi ya makabila zinazolenga kumgandamiza mwanamke. Innocent Alois, Azam TV, Mwanza.